SACCPhilly family and friends.
Jambo kanisa la SACCPhilly, ndugu jamaa na marafiki.
Good morning and welcome to our last virtual worship service.
Habari za asubuhi na karibuni kwa ibada letu la mwisho kupitia njia ya video.
My good friend Solomon and I are here at the Snyder Avenue Congregational Church.
Rafiki yangu Solomon na mimi tuko hapa katika kanisa hili la kijumuiya la kusini mwa Philadelphia.
I am Pastor David Grange, and we're glad you're with us.
Jina langu ni mchungaji David Granger na nina furaha kuwa pamoja na sisi.
This recording is for Sunday, June 14th, 2020.
Rekodi ya video hii ni ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2020.
I'm happy to say, Solomon, that this is our last virtual worship service.
Nina furaha ya kusema kwamba Solomon, hii ndiyo ibada letu la mwisho kupitia njia ya video.
We'll be returning to our building next Sunday for worship services.
Tutakwenda kurudi katika jengo letu Jumapili ijayo kwa ajili ya maabudu.
And as you might imagine, there are going to be changes.
Serious?
There will be changes for the service.
Na labda utaona mabadiliko kwa ajili ya ibada zetu.
New guidelines and restrictions.
Kuna maelekezo mapya na utaratibu mpya.
It's been over 3 months since we've met together.
Imekuwa ni miezi mitatu tangu tulipokuwa pamoja,
We've been careful. We want to be careful before we rush back.
na tunatakiwa tuwe makini sana kabla ya kuja kurudi kukusanyika pamoja tena.
And we're going to explain the new restrictions, the changes at the end of the service.
Na tutakwenda kueleza maelekezo mapya na utaratibu mpya mwishoni mwa ibada letu hili.
We praise God. He has brought us back together,
Tunashukuru Mungu ama kumwomba Mungu amekwenda kuturudisha tena kwa pamoja.
all according to his good plan and purposes.
Mambo yake yote ni mazuri na yana malengo mazuri kwetu.
As Isaiah 60:22 says, when the time is right, I, the Lord, will make it happen.
Kama jinsi Isaya ile inavyosema kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu, wakati ufikapo nitayatekeleza hayo haraka.
Our call to worship this morning comes from Psalm 33.
Wito kwa maabudu tunaupata katika Zaburi ya 33 ama 13. Tunasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mwenyezi Mungu ni la kweli na matendo yake yote ni ya kuaminika. Mungu apenda uadilifu na haki. Dunia imejaa fadhili za Mwenyezi Mungu. Mbingu ziliumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu na vyote vilivyomo kwa pumzi ya mdomo wake. Maana alisema na ulimwengu ukawako, alitoa amri nao ukajitokeza. Mwenyezi Mungu hupangua mipango ya mataifa na kuyatangua mawazo yao. Mpango wa Mwenyezi Mungu udumu milele, maazimio yake yadumu vizazi vyote. 20. Mioyo yetu yamtumainia Mwenyezi Mungu, yeye ni msaada wetu na ngao yetu. Naam, twafurahi kwa sababu yake, tuna matumaini katika jina lake takatifu. Fadhili zako zikae nasi, ee Mwenyezi Mungu, kwani sisi tumekuwekea tumaini letu. Amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Indeed, the word of the Lord holds true. It is true.
Ni kweli neno la Mungu ni kweli, linabeba ukweli.
And we can trust everything he does.
Na tunatakiwa kuamini kila kitu alichokwenda kukifanya.
That means the word of God, the word from his mouth, accomplishes his purpose.
Ni hiyo ina maana kwamba neno la kutoka kinywani mwa Mungu linakwenda kutimiza malengo yake ama makusudi yake.
In difficult, uncertain times like these,
Na unajua kama wakati mgumu usioaminika kama huu,
we don't always know what to do.
tunakwenda kuwa ni watu ambao hatujui la kufanya.
We don't always have the right plan.
Na tunakwenda kuwa ni watu ambao hatuna mipango ama plani nzuri,
But we know that God is bringing about his right plan.
lakini tunajua Mungu anatuletea plani zilizo nzuri.
He will accomplish his purpose.
Anakwenda kutimiza makusudi yake.
And therefore, our soul waits for the Lord.
Na hivyo ndio maana tunatakiwa tumsubiri yeye Mungu.
He is our help
Yeye ni msaada wetu,
and our shield.
tena kimbilio letu.
Amen.
Amen.
Now we pause to pray together during this time of corporate prayer.
Na hii ni muda mzuri wa kuomba kwa pamoja kwa muda huu wa maombi na shukurani.
Now, this past Sunday, some of us took to the streets. We went on a march.
Wamoja wetu wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, walikwenda kuvamia mabarabara.
We joined an African American church as they marched from their church in North Philly down to City Hall.
Tulikwenda kuungana na kanisa la watu wa asili ya Kiafrika waliokwenda kuandamana kutoka kwenye kanisa lao kaskazini mwa Philadelphia na kushuka mjini.
We sang together.
Sio?
We sang songs together, hymns.
Tulikwenda kuimba nyimbo kwa pamoja, tulikwenda kusoma neno kwa pamoja,
We read scripture together. We prayed silently, lots of prayer.
tulikwenda kuomba kwa utaratibu.
In fact, here is a video, a montage of some of the pictures and the videos, the songs from the march.
Na hapa utakwenda kuona video mojawapo ama mkusanyiko wa video ambao tuliweza kuzikusanya kwa ajili ya maandamano hayo.
The Lord is my light and salvation. Whom shall I fear? You say it. Whom shall I be afraid? No, no. The Lord is my light and salvation. Whom shall I fear? No, no. Whom shall I fear? I will remain confident in this. I will see the goodness of the Lord. The Lord is my light and salvation. Whom shall I fear? Whom shall I be afraid? The Lord is my light and salvation. Whom shall I fear? Whom shall I be afraid?
A big thanks goes out to Annie for putting together this video.
Shukurani zetu kubwa za dhati ni zinakwenda kwa Eni ambaye alikwenda kufanya mkusanyo wa video zote hizi.
This is an historic moment we are experiencing.
Huu ni muda wa kihistoria tunaokwenda kuishi.
Men and women, millions of men and women around the world are rising up to put an end to the scourge of racism.
Wanaume kwa wanawake ulimwenguni kote walisimama kidete kuweka mikono yao kwa ajili ya kupinga ubaguzi wa rangi.
This church, this pastor, stands arm in arm with our African American brothers and sisters.
Kanisa hili, mchungaji huyu anakwenda kushikana, anakwenda kusimama mkono kwa mkono na watu wa asili ya Kiafrika kupambana na jambo hili.
Another way we are supporting our African American brethren is through prayer.
Na kwa njia nyingine tunakwenda kuwaunga mkono kwa njia ya maombi ndugu zetu wa asili ya Kiafrika kwa njia ya maombi pia.
Through prayer, we summon the very power of God who works his righteousness on this earth.
Kupitia maombi tunakwenda kushuhudia nguvu mojawapo za Mungu zikienda kuonekana katika ulimwengu huu.
It was good to walk with our brethren.
Ilikuwa ni jambo zuri kuandamana ama kutembea barabarani na ndugu zetu hao.
It was good to protest with them and make our wishes known, make our protests known.
Ilikuwa ni jambo zuri kuandamana, kufanya maandamano pamoja na wao, kuwaonyesha watu kwamba malengo yetu yaende kujulikana.
But we must pray first.
Lakini tunatakiwa kuomba kwanza.
So let's pray together now.
Kwa hiyo acha twende tuombe kwanza.
Dear Heavenly Father,
Baba yetu mpendwa uliye mbinguni,
Father, we ask you to move according to your power, the power of righteousness.
Baba, tunakwenda kuomba uende kuonyesha nguvu zako kwa njia ya haki.
We ask you to restore justice.
Tunakwenda kuomba uende kufanya upya sheria ama haki.
We ask you to share your love to all men.
Tunakwenda kuomba uende kuchangia upendo wako kwa watu wote.
We repent of our wicked hearts.
Tunakwenda kuomba msamaha kwa mioyo yetu ambayo inakwenda kuumiza.
We pray that we would love all men as we love ourselves.
Tunakwenda kuomba ili twende tuweze kupenda watu wengine kama tunavyojipenda sisi wenyewe.
We pray that you would move through us
Tunakwenda kuomba kwamba utakwenda kutukaribia
as we cry out for justice,
kama tunavyokwenda kulilia haki yako,
as we ask for your love to be shed abroad on this world.
kama tunavyokwenda kuomba upendo wako uende kuchangia, kumwaga kwa watu wote ulimwenguni.
May we lead the way. May we make a difference.
Baba, ili tuende kufanya mabadiliko,
Use us, we pray. Use us to erase racism in our time, in our midst.
tunaomba utusaidie tuende kuangamiza ubaguzi katika miongoni mwa jamii zetu.
We will rejoice. We will rejoice as this evil is turned into good.
Tutakwenda kufurahi wakati mabaya haya yatakwenda kubadilika kuwa mema.
As you are bringing about a good result, we thank you for that and praise you in Jesus' name.
Tunashukuru kwa sababu unakwenda kuleta mambo yaliyo mazuri. Tunashukuru ni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
It's hard to believe, but 7 years ago, we moved to South Philadelphia.
Ni vigumu kuamini, lakini miaka 7 iliyopita tulikwenda kuhamia kusini mwa Philadelphia.
We looked around for a nice house, and we found a house, a home on the 700 block of Winton Street.
Tulikwenda kuangalia pembezoni kutafuta nyumba nzuri na tukapata nyumba nzuri kwenye barabara ya 7.
We were the first white family to move on our block.
Sisi ndo tulikuwa familia ya wazungu ya kwanza kuhamia katika mtaa huo.
Although that wasn't all true. We have 3 Ethiopian children who are black.
Na pia yote sio kweli kwamba sisi peke yetu tulikuwa wazungu, ila tulikuwa na watoto watatu wa asili ya Kiethiopia.
But we were welcomed by our African American neighbors, along with other ethnic groups like our Asian friends and also Hispanic or Latino friends.
Tulikwenda kukaribishwa na ndugu zetu wa Marekani wa asili ya Kiafrika na pia makundi mengine kama vile Walatino na watu wa asili ya Asia.
But things have been changing. Over the last 7 years, 11 new houses have been built on our block.
Mambo yalikwenda kubadilika katika mtaa wetu kwa miaka 7 hiyo. Palikwenda kujengwa nyumba 11 katika mtaa wetu mpya.
And now, instead of being the only white family, we're one of 9 white families on the block.
Na hivyo sio peke yangu ambaye tu ni familia ama familia yangu tu ya wazungu ambayo iko katika mtaa huo, lakini kwa sasa tumekuwa familia 9 za wazungu.
We're all together on the block, really one happy family.
Tunaishi kwa pamoja sisi wote katika mtaa na tumekuwa ni familia ambazo zina furaha.
The African American families who've lived on the block some over 50 years have welcomed us.
Na kuna familia za watu wa Marekani wa asili ya Kiafrika ambao wameweza kuishi katika mtaa huo zaidi ya miaka 50 na wao ndio waliotukaribisha katika mtaa huo.
Our block feels like home.
Our block feels to us like home.
Mtaa wetu huo tunakwenda kujihisi ni kama nyumbani.
And I really don't have any complaints except for the fact that it's hard to find a parking space every so often.
Na hatuna tatizo lolote lile na tunayokwenda kukabiliana nalo, labda lile la kusema kwamba kupata parking ya kuparki magari.
We love our block.
Tunapenda mtaa wetu.
It's refreshing to live on a block with so many different ethnicities all mixed together.
Ni jambo zuri la kupendeza kuishi katika mtaa ambao kuna watu wa jamii tofauti kutoka mataifa mbalimbali, wa rangi mbalimbali katika mtaa wetu.
Sort of like a tossed salad, our neighborhood, our block.
Na hiyo inakuwa ni kama mkusanyiko ama mchanganyo wa salade ama majani yale ambayo watu wanakula ambao wamechanga kwa pamoja.
We love South Philly.
Tunapenda kusini mwa Philadelphia.
We love Philadelphia.
Tunapenda mji wa Philadelphia.
Philadelphia is a diverse city.
Philadelphia ni mji wa mchanganyiko wa watu.
Now we have about 40% African American, 40,
40. Kwa sasa tuna asilimia 40 za Wamarekani wa asili ya Kiafrika
40% white,
na tuna asilimia 40 za wazungu
and much lower percentages of Hispanics and Asians and others.
na asilimia ndogo sana za watu kutoka Asia na Latino.
Now, despite our diversity, though, our city is segregated.
Lakini japo kuwa mchanganyiko wa watu huo, ndani ya mji wetu watu wako katika migawanyiko ama hali za ubaguzi.
This is unfortunate.
Hii ni jambo ambalo halipendezi.
Our block, really, with all its diversity, is sort of unusual.
Lakini katika mtaa wetu sisi kuna mchanganyiko wa watu kama isiyokuwa kawaida.
Most ethnicities, most people live together according to their color or their race or their culture.
Watu wengi wanaishi katika mitaa yao kulingana na rangi za ngozi zao, jamii zao ama taifa walikotoka na kadhalika.
It's sad but true, but the root of this segregation, that this segregated tendencies in our city and in America in general, is rooted in sin or a sense of superiority of our nature, or of our ethnicity, or pride, simple pride.
Na hiyo hali inakwenda kuonekana katika Marekani nzima, hali ya ubaguzi, watu wamoja wanakwenda kujiona wao wako juu ya taifa lingine, rangi nyingine. Hiyo inakuwa ni hali ya dhambi, inaleta ni dhambi.
We say to ourselves, well, we're better than those people.
Tunajisemesha sisi wenyewe kwamba sisi ni wema ama sisi ni bora kuliko watu wao wengine.
This is something we say in English is called ethnocentrism. Ethnocentrism.
Hii katika Kiingereza inaitwa hivyo, lakini kwa Kiswahili ina maana kwamba kujiona ninyi ni bora kuliko wengine.
It means that you believe your own ethnic culture is superior to another, to others.
Unakwenda kujisikia kwamba kabila lako ama jamii yako wewe ni bora, ni nzuri, ni bora kuliko wale wengine.
Ethnocentrism is really a form of racism.
Hali hiyo ya kujiona ninyi ni bora kuliko wengine ni aina mojawapo ya ubaguzi.
Indeed, as our block rejects segregation and ethnocentrism,
Kama kweli kama tunavyoishi katika mtaa wetu sisi tunakwenda kukatahana na hali hizo za kujipendelea kwamba wamoja ndio bora kuliko wengine, tunakatana na hali hizo.
so should the church. So should the church reject ethnocentrism. And
Pia katika kanisa, uasili ama jamii yetu ya kikanisa pia inakwenda kukataana na kujiona wamoja bora kuliko wengine.
Jesus is building his church from every tribe,
Yesu Kristo alikwenda kujenga kanisa lake kwa ajili ya kabila zote,
from every language,
kwa ajili ya lugha zote, kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya mataifa wote.
from every people, and every nation. Indeed, with Jesus, there is no ethnocentrism.
Ni kweli katika Yesu Kristo hakuna wa ubora wa taifa, ubora wa rangi ya mwili ama ubora wa jamii yenu. Katika Kristo alimo.
And so take your Bibles and turn with me to Matthew chapter 8.
Kwa hiyo chukua Biblia yako, funua pamoja na mimi katika Mathayo Injili sura ile ya 8.
Here we learn that Jesus is the end of ethnocentrism.
Hapa tunakwenda kusoma ama kujifunza kwamba Yesu Kristo ndiyo mwisho wa ubaguzi ama wa kujiona bora kuliko wengine.
Let's read our text together this morning, taken from Matthew chapter 8, verses 5 through 13.
Kwa hiyo acheni twende tusome usomi wetu wa neno asubuhi ya leo kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 8 verse ya 5 hadi 13. Inasema, Yesu alipokuwa anaingia mjini Kapernaumu, jemedari mmoja alimwendea akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza na anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Huyo jemedari akamwambia, Bwana, sistahili uingie nyumbani mwangu, lakini sema tu neno na mtumishi wangu atapona. Maana hata mimi niliye mtu chini ya mamlaka ya wengine, ninao askari chini yangu. Namwambia mmoja, nenda, naye huenda, na mwingine, njoo, naye huja, na mtumishi wangu, fanya kitu hiki, naye hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia watu waliokuwa wanamfuata, kweli nawaambieni, sijapata kumwona mtu yeyote katika Israeli mwenye imani kama hii. Basi nawaambieni kwamba watu wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi karamuni pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Lakini wale ambao ufalme huo ni wao watatupwa nje gizani, ambako watalia na kusaga meno. Kisha Yesu akamwambia huyo jemedari Mroma, nenda nyumbani na iwe kama ulivyoamini. Na mtumishi wake akapona saa ile ile. Amen.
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 This is a historic moment in time.
Huu ni muda wa kihistoria tunaoishi.
Millions are standing up against the scourge of racism.
Mamilioni ya watu yanasimama kupinga tabia ya ubaguzi wa rangi.
People are protesting.
Si?
People are protesting.
Watu wamekwenda kuandamana.
People are praying.
Watu wanakwenda kuomba.
People are planning.
Watu wanakwenda kupanga.
Everyone is talking.
Kila mmoja anasema.
Everyone is asking the big questions.
Kila mmoja anauliza maswali makubwa makubwa.
Here in America, how can we fix the police?
Hapa Marekani tutakwenda kutengeneza polisi ya aina gani?
How can we make sure that everyone gets fair treatment and equal opportunity in this country?
Tutakwenda kufanyeje kila mtu ahudumiwe kwa sawasawa na kujipatia nafasi zilizo nzuri sawasawa na wengine?
Lots of good ideas going around.
Mawazo mazuri yanakwenda kuzunguka na kuzunguka.
Let's keep talking.
Acha tuendelee kusema.
And let's pray for lasting, fruitful change.
Acha na twende kuomba kwa ajili ya mabadiliko ya umilele.
But as we listen and talk to each other,
Na tunapokwenda kusikia na kuzungumza na mtu mwingine,
we who know the Lord Jesus, we must listen to him first.
tunatakiwa tumsikilize Yesu Kristo kwanza.
He has a plan,
Ana mpango mzima, ana maono pia.
even a vision of a world without racism.
Katika ulimwengu huu ulio na ubaguzi wa rangi.
And we begin to see it here in our text in Matthew chapter 8.
Na tumeanza kuliona hapa katika usomi tuliosoma hapa katika Mathayo Injili.
Indeed, what is this story about here in Matthew 8?
Historia hii inahusu nini kwa kweli?
I've read this story lots of times, and whenever I read it, I think about the centurion, and I say, I want faith like he had faith.
Nilisoma usomi huu mara nyingi, lakini nikakwenda kugundua kwamba nikasema kwamba ningeweza kuwa na imani kama imani hili.
Yes, his faith was great, but there's more to the story than his faith.
Ndiyo, historia ya imani yake kweli ni kubwa, lakini kuna jambo lingine tofauti ya imani lake hapa.
Well, let's dive in. Let's learn from Jesus here.
Acha tuende kuangalia na kujifunza kuhusu Yesu Kristo mahali hapa.
We'll start by looking at this guy, the centurion. Who was he?
Naanza kuangalia kwanza huyu jemedari alikuwa ni nani?
Well, we know what a centurion is. He was somebody who controlled 100 men.
Kama jemedari ni mtu ambaye anaweza kusimamia watu mamia.
We know that he was a Gentile, which means he was a non-Jew.
Kama tulivyokwenda kusoma hapa, hakuwa Myuda ama Mwebrania.
And coming to Jesus, that was a bold move on his part. That was bold of him to come to Jesus like he did.
Na kweli yeye ilikuwa ni kama jambo la kusikitisha ama la kutia ubaridi yeye kumjia Yesu.
But he was desperate. He wanted to see his servant healed.
Lakini yeye aliamua kutaka kuona mtumishi wake ameponywa.
We know from the other passage in Luke that indeed he was about to die.
Tulikwenda kama tulivyokwenda kuona katika kurasa zingine za Luka, mtu huyo alikuwa karibu na kufariki.
So he comes boldly and he comes humbly.
Na alikuja mbele za Yesu kwa unyenyekevu.
He comes with respect.
Alikuja kwa heshima.
We see this. He says to Jesus, in verse number 8, he says, I am not worthy to have you come under my roof.
Tunaona hapa alivyokwenda kuzungumza katika verse ile ya 8, anasema akamwambia Bwana, sistahili uingie nyumbani mwangu.
Indeed, he knew that he was unclean.
Alijua kwamba yeye ni mchafu, hastahili.
And a good Jew wouldn't go into the house of an unclean Gentile like the centurion. A Jew wouldn't go into the house of an unclean Gentile.
Na Wayuda hawakuenda manyumbani kwa watu ambao hawakuwa wametakasika.
Well, so what was his plan?
Sasa mpango wake ulikuwa ni upi?
Well, his plan was a plan of faith.
Lakini mpango wake ulikuwa wa kiimani.
He says to Jesus, just say the word from where you are,
Lakini alimwambia Yesu, sema neno moja hapo ulipo
and my servant will be healed.
na mtumishi wangu atakwenda kupona.
Wow, that's amazing.
Ni jambo la ajabu.
You know, the best kind of a plan is to plan by faith.
Unajua, mpango ulio mzuri unaotakiwa kupanga, mpango mzuri ni ule unaopanga kwa imani.
How does he know, though, that Jesus can just heal him long distance away from his servant?
Na alijuaje kwamba Yesu anaweza kumponya mtumishi wake akiwa kwenye umbali?
Well, if I paraphrase here, if I summarize what he says,
Kama nikienda kuweka kwa pamoja ama kuweka kwa muhtasari yote aliyosema hapa,
he says in so many words, I get you because I'm like you. I understand you because I am like you.
anasema kwamba ninaelewa wewe, ninakuelewa wewe kwa sababu mimi na mimi niko kama wewe.
Like you, I have authority. I have power.
Kama wewe ulivyo na mamlaka na mimi nina mamlaka pia.
I can say, do something, and it gets done.
Ninaweza nikasema fanya kitu na hicho kitu kikakwenda kufanyika.
I don't have to go and make sure it gets done.
Lakini mimi haihakikishi kwamba mimi mpaka niende pale ili niende kuona kimefanyika.
And you too have authority and power.
Na wewe pia una mamlaka na nguvu kama hizo.
Even all authority and all power.
Na tuseme mamlaka yote na nguvu zote.
You can just say, my servant be healed.
Na unaweza ukasema tu na mtumishi wangu akapone.
And you don't have to come.
Haijaomba wewe mpaka ufike nyumbani.
You don't have to come to my servant. You don't have to come to my servant.
Haimaanishi mpaka wewe uende kwa mtumishi wangu.
No, you don't have to come because it will be done. It will get done.
even though you don't come.
Hata wewe haujaenda kule, itakwenda kufanyika.
Wow. Jesus is amazed.
Yesu ni wa ajabu.
He's been ministering for some time now in Israel.
Na alikwenda kufanya shughuli zake hivyo katika Israeli.
Met a lot of people.
Alikwenda kuwafanya wafuasi wengi.
But he says, nobody, nobody has faith like this man.
Na lakini Yesu akasema hakuna mtu aliye na imani kama hili.
What kind of faith did this man have?
Hili ni imani la aina gani ambayo mtu huyo alikuwa nalo?
He recognized and trusted that Jesus was the Messiah, the long-awaited Messiah. He recognized and then trusted that Jesus was the Messiah.
Alikwenda kutambua na kuamini kwamba Yesu Kristo ndiye Masia.
Indeed, the centurion demonstrates extraordinary faith.
Ni kweli jemedari huyu alikwenda kuonyesha imani la ajabu sana.
It's shocking even to us today. It must have been shocking to them as well. Shocking, surprising, this faith.
Watu wengi walikwenda kushangaa na imani lake.
But Jesus is going to shock us, shock his audience some more, surprise them with a big announcement.
Lakini Yesu alikwenda kufanya tangazo lililo kubwa.
Everyone's thinking about healing and about authority and faith.
Watu wengi walikwenda kufikiria kuhusu mamlaka, imani na nguvu.
But now he's going to change the subject altogether.
Lakini hapo moja kwa moja alikwenda kubadilisha sujet, tuseme alikwenda kubadilisha somo
Solomon, if you could read verse 11 again.
na kwenda kusoma tena verse ya 11 inasema, basi nawaambieni kwamba watu wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi karamuni pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
What is he saying here?
Ni nini alichokwenda kusema hapo?
Well, he's speaking to the chosen people of Israel, and he's telling them something.
Alikwenda kuzungumza na taifa teule la Israeli na alikwenda kuambia jambo fulani hapo.
He's telling them that the hated, the despised Romans, the hated Romans, the despised Romans, this centurion is one of them,
Sio? Alikwenda kusema kwamba watu ambao walikwenda kuchukia Warumi,
this unclean Gentile,
watu ambao hawatakasiki, wenye uchafu,
this ethnically and racially different person
watu ambao walikuwa wa jamii ambao ni tofauti na wao,
will enter the kingdom of heaven.
watakwenda kuingia katika ufalme wa mbinguni.
And if that were not surprising enough,
Na neno hilo si la kushangaza sana,
they're going to enter first. They're going to go ahead.
na wao ndio watakwenda kuingia kwanza, wao ndio watatangulia kwanza.
Ahead of the Israelites, the Jews who were promised and were prepared for the kingdom.
Watakwenda kuingia mbele ya Wayuda ambao walikuwa wamechaguliwa na kuandaliwa mapema,
Instead, the sons of the kingdom, will be thrown out into utter darkness.
tofauti na watoto wa ufalme ambao watakwenda kutupwa nje ya ufalme na kutupwa katika giza.
What is going on here?
Ni nini kinachoendelea mahali hapa?
Well, what we're seeing here is Jesus ending ethnocentrism. Ending ethnocentrism.
Tunaloliona hapa ni kwamba Yesu anakwenda kuweka ukamilifu wa kujipendelea, kujiona ninyi ni bora ama jamii yako ni bora kuliko wengine.
Ethnocentrism is about exclusion, excluding people.
Asili ya kujiona kwamba ninyi ni bora kuliko wengine, hiyo inakuwa na asili ya kutenga watu wengine.
It's about excluding people who are deficient or, in this case, unclean.
Ni kutenganisha ama kujitenganisha na watu ambao wanakwenda kuonekana ni wachafu ambao hawastahili.
It's excluding people just because they're different, because they look different.
Ni kwenda kujitenga na watu ama Tupilia watu ambao wanakwenda kuonekana wako tofauti na ninyi,
Because they talk different.
kwa sababu wanasema ama kuzungumza tofauti,
Because they have different ideas about things.
kwa sababu wana mawazo tofauti kuhusu mambo mengine.
That's what ethnocentrism is, which is racism.
Hiyo ndiyo kujipendelea, kujiona ninyi ni bora, na hiyo ni aina ya ubaguzi wa rangi.
And ethnocentrism has no place in Jesus' kingdom.
Na hali hiyo ya kujiona ubora kuliko wengine haina nafasi katika ufalme wa Yesu.
Indeed, what will Jesus' kingdom look like?
Ufalme wa Yesu Kristo unaonekanaje ama unafananaje?
We know. We know for sure what it'll look like. John tells us in the book of Revelation.
Tunajua jinsi unavyofanana kama vile Yohana anavyotuambia katika kitabu cha Ufunuo.
Indeed, Revelation chapter 7, verse 9. Could you read that, Solomon? Revelation chapter 7, verse 9.
Tunaweza kusoma katika Ufunuo sura ile ya 7 na vesi ya 9 ama ya 9 inasema, kisha nikatazama nikaona umati mkubwa wa watu wasiohesabika, watu wa kila taifa, ukoo, jamaa na lugha, nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana-kondoo, wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao.
Who will be in Jesus' kingdom? Who will be in the kingdom of God, in Jesus' kingdom?
Ni nani atakayeingia katika ufalme wa Yesu Kristo?
Don't be surprised, but those who are outside will be brought in.
Usishangae wale walio nje watakwenda kuingizwa ndani,
And the insiders, those who are supposedly on the inside, will be thrown out.
na wale wanaotazamiwa kuwa ndani wale watakwenda kutupwa nje,
Because the distinction that matters now, the distinction that's most important now,
kwa sababu utofauti wa ubalibali wa vitu unakwenda kuwa ni wa maana,
it's no longer about your ethnicity,
na hiyo haitakuwa tena ubaguzi wa kijamii,
your culture, your language.
hakutakuwa tena utofauti wa lugha, wa taifa, wa asili yako.
No, it's about your faith.
Hii itakuwa tu ni kwa ajili sasa ya imani, imani yako katika Yesu Kristo.
Do you have faith in Jesus Christ? Do you have faith in Jesus Christ like this centurion?
Una imani katika Yesu Kristo kama jemedari huyu?
Indeed, Jesus' kingdom will be radically different than the kingdoms that we know today, even.
Ni kweli ufalme wa Yesu Kristo utakuwa tofauti na ufalme tunaouona ama tunaoujua katika ulimwengu huu.
The kingdoms we live in today are segregated and consisting of people who are like each other.
Ufalme tunaoishi kwa sasa unakwenda kujaa na ubaguzi mwingi sana kwa watu labda wasiofanana, wanakwenda kubaguana.
In the glorious wisdom of God, He's decided to make His kingdom of all people, of all colors, of all nationalities.
Na kwa hekima ya ajabu ya Mungu amekwenda kuandaa ufalme kwa ajili ya mataifa yote, lugha zote na rangi zote za watu.
And isn't that appropriate? Isn't that the way it should be?
Na hiyo sio njia ambayo inayotakiwa yeye kuwa.
That God, who created all men, asks all men, invites all men to come into His kingdom.
Ni Mungu yeye muumba wa watu wote, anakwenda kualika watu wote, kuita watu wote katika ufalme wake.
So you think you're so good. You think you're so special.
Unafikiria kwamba wewe ni mzuri, ni wa muhimu kuliko wengine?
You're so proud of your ethnicity, of your culture.
Unakwenda kuona ubora kwamba wewe unakwenda kujiweka kiburi kwamba wewe ni nzuri, taifa lako ni jamii yako ni nzuri, ama asili yako ni nzuri.
You think that God loves you and your race best.
Unafikiri kwamba Yesu Mungu anakwenda kukupenda kwa sababu na kukupenda pamoja na uasilia wako.
To you, Jesus says no.
Kwa ajili yako wewe Yesu anasema hapana.
Jesus is putting an end to that kind of thinking. He is putting an end to ethnocentrism.
Yesu Kristo amekwenda kuweka mwisho, hatima ya mwisho kwa ajili ya kujiona bora kuliko wengine.
Your ethnicity no longer counts if you are to enter the kingdom of heaven.
Uasilia wako hautokwenda kuhesabiwa katika ufalme wa Mungu.
No, now it's your faith. It's your faith that matters.
Ni kinachohesabika ni imani lako, imani yako.
And indeed, that the works of that faith are evident in your life.
Na ndiyo kutenda kazi kwa imani yako katika maisha yako inakwenda kuzaa matunda.
Indeed, the uproar and the upheaval that the killing of George Floyd has caused is a good thing.
Ndiyo nani kuuliwa kwa George Floyd kunakwenda kuonyesha mambo mengi na uzuri pia.
If it brings about good changes.
Inakwenda kuleta mabadiliko yaliyo mazuri.
And we pray that indeed our society will change and erase and eliminate racism.
Na tunakwenda kuomba katika taifa letu mabadiliko yaende kubadilika katika mambo yaliyo mazuri na kuweka mwisho ubaguzi wa kila aina.
But yet we live in a broken world filled with broken people.
Ndio tunakwenda kuishi katika ulimwengu wenye kujaa matatizo mengi na katika watu wa matatizo mengi pia.
They hate, they discriminate, they segregate.
Wanachukia, wanakwenda kubagua na wanakwenda kutenga watu wengine.
But we praise the Lord. We praise the Lord Jesus.
Lakini tunakwenda kumtukuza Bwana wetu Yesu.
He is bringing in a new kingdom.
Anakwenda kutuletea ufalme mpya.
It's growing right here in South Philly.
Ufalme huo mpya unakwenda kukua katika Philadelphia Kusini.
He is growing a diverse church in our diverse part of the city.
Ufalme huu unakwenda kukua katika makanisa mbalimbali na kwa watu mbalimbali, maeneo mbalimbali katika mji huu.
Indeed, South Philly is a very diverse part of the city.
Ni kweli Philadelphia Kusini ni eneo la mchanganyiko wa watu katika taifa hili.
And yet we are segregated among our neighborhoods and our village and our blocks.
Lakini bado tunakwenda kubaguana katika mitaa yetu, katika majirani zetu.
We choose here at this church to be diverse, to be non-segregated.
Tumechagua katika kanisa hili kuwa pamoja kwa ushirikiano bila ubaguzi wa aina yoyote ile.
By choosing diversity as our goal,
Na tunavyokwenda kuchagua swala hilo la mchanganyiko wa watu kama lengo letu,
we are embarking on a difficult but rewarding vision for what we can be.
lakini tunakwenda kupata machangamoto katika uso wa ulimwengu, kwa nini tuwe hivi?
I'm inviting you to dream with me. Dream for what SACCPhilly can be.
Lakini nakwenda kukualika uende kupata maono haya kama ninayokwenda kuyaona katika Philadelphia ya Kusini.
Dream of a place where everyone's differences are acknowledged but also celebrated and accepted.
Uende kupata maono ya kuona watu wa kutoka watu mbalimbali wa asili tofauti, wa asilia tofauti wanakwenda kusherehekea kwa pamoja kwa ushirikiano bila tatizo.
A place where everyone who is seeking to follow after Jesus and obey him are welcomed and encouraged and uplifted in their struggle, in their faith.
Unajua, yeyote yule ambaye anayetafuta kufuata Yesu Kristo anakwenda. Can you repeat, please?
A place where people are encouraged and lifted up as they are struggling and as they're growing in their faith.
Unakwenda yeyote yule anayekwenda kumwamini Yesu Kristo na kufuata Yesu Kristo anakwenda kupatwa na kuwa nafasi ya kwenda kutiwa moyo, kukomaa na kuinuliwa.
We want to prove to a watching world that different races can work together, can love each other.
Tunakwenda kutazamia kwamba ulimwengu ambao watu wanakwenda kubaguana waweze kupendana, kupenda mtu mwingine na mwingine.
They say that South Philly is like a tossed salad.
Wanasema kwamba Philadelphia Kusini imekuwa kama ni mchanganyiko wa salade.
We have a lot of different parts, different people.
Tuna sehemu nyingi nyingi na watu wa kutoka uasilia tofauti,
Yet we're in one bowl.
lakini tuko pamoja katika chombo kimoja.
Still, somehow we keep our differences.
Lakini kwa aina moja ama nyingine tunakwenda kushikilia utofauti wetu,
And we also maintain our distances.
lakini pia tunakwenda kushikilia umbalimbali wetu.
I'm not so sure that's a good thing.
Lakini mimi sina uhakika kama hilo ni jambo zuri,
That may describe the neighborhood,
na hiyo inaweza kufafanua ujirani wetu,
but that's not the case here at SACCPhilly.
lakini hii siyo aina ya kesi zilizopo South Philadelphia Kusini.
You see, in Christ, we don't lose our identity, our ethnicity.
Unajua katika Kristo hatuendi kupoteza uasilia wetu,
It's just not as important. It's just not as important.
lakini tunakwenda kuona kwamba una umuhimu wake,
What's more important is our new identity.
lakini lililo bora zaidi ama la muhimu zaidi ni utambulisho wetu mpya.
Our new identity as the sons and daughters of God through Jesus Christ.
Utambulisho wetu mpya, sisi ni wana wa kike na wa kiume wa Bwana wetu Yesu.
What's more important than our ethnicity is who we are as children of God.
Na moja kubwa zaidi la muhimu kuliko hilo la uasilia wetu ni sisi kuwa wana wa Mungu kama tulivyokwenda kumwamini Yesu.
As we trust in Jesus and we bear good and holy fruit.
Na hivyo tunakwenda kuzaa matunda yaliyo mema na mazuri.
In a world that's desperate to solve the problems that come from racism and ethnocentrism, in a world that's desperate to solve the problems of racism,
Na ni katika ulimwengu ule ambao umekwenda kushindwa kutatua matatizo ya kiubaguzi na ya kujipendelea.
in our world, Jesus is breaking in with his new way.
Lakini katika ulimwengu huu Yesu Kristo amekwenda kufanya njia mpya.
Indeed, Jesus tells us simply to love God and love others.
Ni Yesu amekwenda kutuambia mpende Mungu na mpendeni wengine.
That simple command,
Na hiyo ndiyo amri moja tu.
that simple command that is empowered by the power of God, by the Holy Spirit in us,
Na hiyo ndiyo amri moja ambayo ni rahisi na ambayo ina mamlaka ya Roho Mtakatifu au mamlaka ya Mungu.
that can create a new community, a diverse community,
Na hiyo inaweza ikaumba jamii mpya.
a place where ethnocentricity is over,
Fasi ambapo kujipendelea, hali ya kujipendelea, kujiona bora kuliko wengine inakwenda kukamilishwa, kuisha.
a place where there's no room for racism.
Eneo ambako, nafasi ambako hakuna eneo ama nafasi kwa ajili ya kujipendelea ama kujiona bora.
Indeed, Jesus is producing that community right here in this church.
Ndiyo Yesu Kristo anakwenda kuzaa matunda katika kanisa letu, katika jamii yetu, katika kanisa hili.
Come and join us. Be a part of what God is doing here in this place.
Kwa hiyo jiunge nasi, ujiunge na kile ambacho Mungu anachokwenda kukifanya katika mahali hapa.
He is saving a multitude of people,
Anakwenda kuokoa watu wa kila aina.
a number greater than we can count,
Na namba ya watu ambao hatuwezi kuhesabu,
who are trusting and loving Jesus.
wanaokwenda kumwamini na kumpenda Yesu.
And because of their faith,
Na kwa ajili ya upendo wao, imani yao samani,
they know his healing.
na wanakwenda kujua uponyaji wake.
They've been given a new heart,
Wanakwenda kupewa moyo mpya,
a heart that can love all people.
moyo unaoweza kupenda watu wote.
Let's pray for that.
Acha twende kuomba kwa ajili ya hayo.
Father in heaven,
Baba uliye mbinguni,
you have begun a good work in this place.
ulikwenda kuanza kazi iliyo nzuri katika eneo hili.
Father, we pray that you would complete that good work.
Tunakwenda kuomba Baba ili uende ukamilishe kazi hiyo.
Father, as we grow into that kingdom of God that no longer trusts, no longer relies on its ethnicity or its race,
Kama tunavyokwenda kukua katika ufalme wa Mungu, hatutokwenda kuishi ama kushuhudia ubaguzi wa kila aina. Hatuwezi kuishi tena ubaya kama huo.
Father, we trust you.
Baba, tunakuamini wewe.
Make what you have promised in your word.
Nenda kutimiza yale ambayo ulikwenda kuyaahidi katika neno lako.
Make it real. Make it real here in this place.
Nenda kuyafanya yaonekane katika nafasi hii.
And let it start in our hearts.
Na acha twende kuanza katika mioyo yetu.
We pray in Jesus' name.
Tunaomba ni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Just a few announcements here as we close.
Tuna matangazo machache hapa kabla ya kukamilisha.
As we announced at the beginning, we are regathering, returning to the church on Sunday, July 21st, next Sunday.
Kama tulivyoanza kutangaza mapema mwanzoni, tunakwenda kurudi kwa pamoja katika kanisa letu Jumapili ya tarehe 21 ama 21 mwezi huu, wiki inayokuja.
Want to tell you a few things right now. As of now, there'll be no van service.
Mambo machache naweza kukuambia kwa sasa ni kwamba hakuna huduma ile ya bisi yetu ya kanisa.
And when you come into the church, adults and teenagers, young children, except for young children, are required to wear a mask.
Kama mtakavyokuja kanisani siku ya Jumapili inayokuja, wakubwa kwa wadogo ama vijana, tunaombwa kuja tumevaa mask ama barakoa.
We're going to spread out and maintain social distancing as family groups.
Tunaweza kutawanyika nje, lakini tunatakiwa tushikilie maagizo yale ya kukaa kwenye mbalimbali bila kusogeleana.
We ask that you listen carefully to the ushers, that you will get probably some different instructions as well from the ushers.
Pia unatakiwa usikilize vizuri mashemasi, maana watakwenda kukupatia maelekezo ama maagizo mengine ama taratibu zingine zinazoweza kusaidia.
Now, if you don't feel well, please don't come to the service. You don't have to come.
Na kama haujisikii vizuri mwili, tafadhali haijalishi, usije kanisani. Usije kanisani kama hujisikii vizuri.
Indeed, if you are part of the at-risk population, you can continue to watch these videos, watch these services at home.
Na pia kama wewe ni mmoja uko kwenye hatari tayari ya maambukizi, uko kwenye hali za magonjwa ama una dalili za magonjwa, tafadhali kaa nyumbani na unaweza ukaangalia ibada zetu kupitia YouTube kwenye video.
In advance, thank you for your cooperation.
Na kwa zaidi niseme asante kwa ushirikiano wenu.
In the meantime, let's stay in touch.
Na kwa muda huo katikati, acha tuendelee kuwa katika mawasiliano.
Give us a call at our info number, in our info phone line.
Tupigie simu kwa namba yetu ya taarifa ambayo iko hapo.
The number is there on your screen.
Namba hiyo ambayo unakwenda kuiona kwenye ubao hapo.
And if you can, please give to the ministry of the church.
Na kama unaweza ukatoa kwa ajili ya huduma hii ya hapa kanisani.
You can give with the check, send it to the address on the screen,
Unaweza ukatoa kwa ajili ya kwa njia ya sheke kwa kutuma kwenye anwani hiyo ambayo kwenye hapo kwenye ubao,
or use the Cash App.
au unaweza ukatoa kwa njia ya kasha.
Thank you for your support. Thank you for your generosity.
Asante kwa ushirikiano, kwa sapoti yako, asante pia kwa ukarimu wenu.
Let's finish with these words of benediction, these words of blessing.
Acha twende kukamilisha kwa maneno haya ya baraka.
We know this is true.
Tunajua hili ni kweli.
In Jesus, there is no difference between Jew and Gentile, between the races.
Kwa katika Yesu hakuna utofauti ama umbalimbali wa watu wa Yuda, wa Galilaya na kadhalika.
Indeed, the same Lord is Lord of all,
Ni kweli Bwana huyo mmoja ni Bwana wa wote,
and he richly blesses all who call on him.
na anakwenda kuwabariki wote wanaomuita kwa jina lake.
So call upon him.
Kwa hiyo ita kwa jina lake,
He will save you.
atakwenda kukuokoa.
And now we say together these words.
Na tunakwenda kusema kwa pamoja maneno haya: May God be gracious to us and bless us and make his face shine upon us.
May God be gracious to us and bless us and make his face shine upon us. It's been a long time,
Imekuwa ni muda mrefu,
but the wait is over.
lakini
The time is over.
Lakini muda huo umekwisha.
Indeed, next week we return as the body of Christ.
Kweli kama nilivyowaambia, wiki itakayokuja Jumapili tutakwenda kurudi hapa kwenye jengo letu.
So we look forward to receive from the Lord.
Kwa hiyo tunakwenda kutazamia kupokea kutoka Bwana wetu,
Receive his blessings
kupokea baraka zake na kubariki wengine.
and to bless each other. In the meantime, I pray that you would be blessed.
Na kwa muda wa katikati nakwenda kuomba ili uende kubarikiwa, na tutakwenda kukuona wiki ijayo.
And we'll see you next week.